Mheshimiwa Waziri, niruhusu nizungumze jambo jingine moja la msingi tu, la msingi, na pengine unaweza ukalitolea kauli kama itakupendeza. Mimi nina imani kabisa maendeleo ya wananchi hayana itikadi. Jambo jema likifanywa na chama chochote cha siasa ama kiongozi wa chama chochote cha siasa ama Mtanzania mwingine asiye na chama cha siasa, kama ni jema linastahili kupongezwa, kuungwa mkono na kusaidiwa. Hakuna aibu, Mheshimiwa Waziri, hakuna aibu ya kukiri pale jambo jema linapofanyika. Ujenzi wa barabara ya Kwasadala, Mula, Machame ni jambo jema. Kwa hiyo kuipongeza serikali sio jambo la aibu ukasema wewe mpinzani unaipongezaje serikali. Jambo jema lazima lipongezwe. Sana. Ndugu zangu wananchi wa Hai, na washukuru sana kwa kuja. Mimi nimetoka jana Mwanza kukimbia kumwahi Mheshimiwa Waziri kwa sababu ya majukumu yangu mengine ya kitaifa.
Kwanza kabisa kwa kumshukuru Mwenyezi Mungu aliyetuwezesha mimi pamoja na wote tuliofika hapa leo kuweza kufika. Lakini niwashukuru sana wananchi wa hapa Masama ambao mmeamua kwa hiari yenu leo asubuhi mje mfike hapa kuja kutupokea na tuje tuzungumze na ninyi. Lakini pia ni ushukuru uongozi wa mkoa wa Kilimanjaro, tangia jana tunao pamoja na uongozi wa wilaya. Lakini pia nimshukuru sana rafiki yangu Mheshimiwa Mbowe ambaye yeye jana katoka Mwanza kwa gari ilikuja kutupokea hapa, na baadaye tena tukishamaliza mkutano anarudi kwenye shughuli zake. Mheshimiwa Mbowe, nakupongeza sana. Wewe ni tofauti sana na wanasiasa wengi Tanzania, na wewe unadhihirisha wazi kwamba maendeleo hayana chama. Maendeleo hayana chama. Na tukienda hii, kwa kweli Tanzania itakuwa ni nchi ya kutolewa mfano, kwa sababu barabara hii inahitajiwa na Watanzania wote, uwe Chadema, uwe Kafu, uwe UDP, uwe nini. Hata punda pia watapita kwenye barabara hii ambao hawana chama chochote. Kwa hiyo mimi nakupongeza Mheshimiwa Mbowe, sincerely nakupongeza kweli. Umetoka huko kote Mwanza unakuja kumpokea mbunge wa CCM na viongozi wengi wa CCM, na nimeambiwa pia hata diwani wa hapa ni wa CCM na unamheshimu sana. Mbowe, nakupongeza na Mungu akubariki. Na ndiyo maana Mheshimiwa Mbowe, maombi yako ukiomba huwa tunakubali tu. Utakataaje mtu mwenye moyo mpole namna hii? Alimuomba rais pale kwamba niongezee kilomita 3, akatoa siku hiyo, akanambia Magufuli toa, na tukatoa na tumeshaanza kufanya design. Lakini wengine ni mateso kweli. Wewe ni tofauti Mheshimiwa Mbowe, ni tofauti. Nasema uongo jamani? Hebu tumshangilie Mheshimiwa Mbowe hapa. Mbowe oye! Mbowe safi! Tumshangilie pia Kikwete aliyetoa barabara hii. Kikwete oye! Kikwete safi! Na hapo ndipo tunazungumza maendeleo hayana chama. Rais Kikwete ni mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi, ameleta barabara hapa kwa mwenyekiti wa chama cha Chadema Mheshimiwa Freeman Mbowe. Huo ndio Utanzania, huo ndio ubinadamu, hiyo ndio heshima. Na haya ndiyo tunatakiwa viongozi wote wa vyama vyote tuige mfano huu wa Mheshimiwa Jakaya Mrisho Kikwete ambaye anapeleka maendeleo mahali popote bila kujali itikadi za vyama za mahali penyewe, Lakini kuiga pia mfano wa Mheshimiwa Mbowe ambaye yeye huwa ni mwepesi na mtu wa kwanza kukishukuru Chama cha Mapinduzi kwa maendeleo yanayoletwa ya barabara.
Mikono juu, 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 mikono juu. Eh? Up, hapo. Cheka, cheka, up. Hapo. Eh? Hapo. Hapo. Eh? Eh? Safi sana, safi sana. Eh? Haijawahi tokea hii, eh? Nasemaje wana Mazama? Imetokea, haijatokea? Eh?